Huenda unaangalia video hii kwa sasa. Usijali, sitakutaja jina wala kutaja taarifa zako zozote. Nitaongea yale tu ambayo umeniruhusu kuyasema. Ni kijana wa miaka 28 hapa Tanzania ambaye alijitahidi kujitunza hadi miaka 25 ambapo hakuwa ameshiriki tendo la ndoa na mwanamke yeyote. Akiwa na miaka 25, kulingana na maelezo yake, alipata mwanamke na hapo ndipo majanga yalipoanzia. Anasema usiku huo alijaribu mara mbili lakini hakufanikiwa kile alichokuwa amedhamiria. Alitamani kujificha. Ni aibu ambayo hakuwahi kupata katika maisha yake. Hadi yule mwanamke anaondoka, bro hakuamini kama ni yeye. Anakumbuka maneno aliyoambiwa siku ile kabla yule dada hajaondoka kuwa hajawahi kukutana na mwanaume mwenye kipeni kilegevu kama chake. Oh, bro hakwenda kazini. Ye ni mjenzi kwa siku 4, akiwaza sana hayo maneno. Mwishoni mwa tafakari yake ya machungu, alihitimisha kuwa hakuna haja kwa aibu yote hii ya nini. Kwa sababu ya wasiwasi na woga, ilimbidi aanze kutafuta jinsi ya kuondokana na janga hili. Alikutana na wataalamu mbalimbali mtandaoni ambao alivutiwa nao kuwa wanaweza kumsaidia, na alitumia pesa nyingi aliyoipata kwa jasho la ujenzi. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni kama anakula placebo, yani dawa ambazo sio dawa, zinatumika kwa ajili tu ya majaribio. Alifanikiwa kuwa na mwanamke mmoja mwingine baada ya huyo wa kwanza, lakini naye mambo yalikuwa magumu. Nadhani huenda ni kwa sababu ya uoga na kutokujiamini kwake. Baadaye katika pitapita zake mtandaoni alikutana na chaneli yangu ya YouTube. Baada ya kuangalia video zangu kadhaa, aligundua ni kama anaweza kumsaidia. Alinipigia simu kwa wakati tofauti tofauti kwa siku kadhaa bila mafanikio, nadhani kwa sababu hakujua muda ambao napokea simu kwa ajili ya ushauri. Akanitext WhatsApp, nikamwomba tuwasiliane muda wa consultation. Baada ya kuongea naye, nilimshauri ajiunge na programu yangu ya mwezi mmoja kutibu upungufu wa nguvu za kiume kwa mwezi mmoja kiasili. Alikubali kwa shingo upande kwa sababu ameshapigwa sana. Siku ya kwanza naongea naye nikamsikiliza, nikagundua wala hata hana shida mwilini kama alivyokuwa anadai, ila akili, yaani saikolojia na mtazamo ndio vinamsumbua. Sasa nikajiuliza, hawa wataalamu wenzangu waliokuwa wanampatia dawa ilikuwa kwa ajili ya nini? Siko hapa kulaumu, huenda ndivyo wanavyoelewa. Ilikuwa rahisi kukubaliana na mimi kuwa shida ipo kwenye akili yake, lakini ilikuwa ngumu kuiaminisha akili yake kuwa ilichokipokea ndicho sawa. Nilimpatia maelezo ya kufanya. Kila siku tuliwasiliana kupitia group maalum, na baada ya wiki 2 alijisikia kuwa anajiamini, anawapenda tena wanawake, na akaweka mpango wa kuoa hivi karibuni. Sinajua umri tena, nadhani nategemea kuona kitu kizuri baada ya muda mfupi kutoka kwake. Mimi naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya. Nimeshughulika na matatizo ya uzazi wa wanaume kwa miaka kama 3.5 hivi sasa hivi. Nimewasaidia wanaume wengi wenye upungufu wa nguvu za kiume, karibu 193 hivi kulingana na kumbukumbu zangu toka nimeanza kurekodi. Na 10% kati ya hao ndio pekee ambao walitumia dawa yangu, na wengine wote walipona kwa ushauri, mazoezi pamoja na chakula. Nadhani ni nzuri sana. Pole ndugu yangu kama na wewe unahangaika na aina yoyote ya upungufu wa nguvu za kiume. Kuna aina tatu za upungufu wa nguvu za kiume: kukosa na kuwa na hisia kidogo za ngono, misuli kukosa nguvu au kuwa legelege, na matatizo ya kufika kileleni. Aina zote hizi zinaweza kusababishwa na matatizo ya kibiolojia au kisaikolojia. Kila moja kuna namna yake ya kutibu. Sio kila moja unatakiwa kutumia dawa. Ndiyo, usitumie dawa bila kupima. Kwa nini ufanye mambo kienyeji katika ulimwengu wa kisasa? Katika programu yangu, kama una magonjwa mengine kama kisukari au pressure, Nitakusaidia kukabiliana nao kwanza kabla ya kuhangaika na nguvu za kiume. Lakini kuna watu ambao hawapendi kuunganishwa na magroup, kuonekana hadharani kwamba nao wana matatizo kama hayo. Pia nina programu yao kwa ajili ya watu kama hao ambao wanahitaji huduma private. Unaweza kaona kuwa ni rahisi sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0767 75 91 37 ili uanze hii program katika kipindi hiki kifupi cha ofa ya punguzo la gharama. Unaweza pia ukajiunga na group langu la bure kwa ajili ya wanaume. Link nimeweka kwenye description box. Unaweza ukajiunga ili tuweze kujifunza kila siku.